Yes, kuelekea mechi ya watani wa jadi tarehe 20 mwezi huu baina ya Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Simba. Leo tunaiangazia klabu ya Simba, maeneo ambayo yana udhaifu na nini ambacho mwalimu wa klabu ya Simba Benchikha afanye katika kuboresha timu yake kuelekea katika mchezo huo. Kwanza kabisa Simba imekuwa ina matatizo katika eneo la backline. Eneo lake la ulinzi la klabu ya Simba limekuwa lina concede magoli mengi sana tangu msimu huu umeanza. Simba amekuwa na wastani angalau kwa kila mchezo kuruhusu bao. Ni kitu ambacho si kizuri kwa timu yenye daraja kama la Simba. Ukikiangalia katika level ya kawaida unaweza ukakiona ni kitu kidogo kwa namna ambavyo timu ilivyo, lakini ukiangalia safu ya ulinzi ya klabu ya Simba kwa majina yaliyopo, anzia katika center back unamwangalia Che Malone Fondoh ambaye amekuwa MVP katika ligi ya Cameroon. Ni ligi ambayo ni ligi ambayo ina uzito kule Afrika Magharibi na imeonekana kwamba ni mchezaji mwenye daraja la juu zaidi. Lakini pia ukija kwa upande wa Enoch Inonga ambaye ameondoka kule katika ligi ya Linafoot Congo DR, aliondoka na performance kubwa sana mpaka anakuja kujiunga na klabu ya Simba. Sasa mabeki wote ni wa daraja la juu au ma center back. Ukirudi kwa upande wa ma fullbacks, wale wanaopata nafasi zaidi ni Kapombe pamoja na Shabalala, wote ni wa daraja la juu. Kwa nini klabu ya Simba imekuwa ina create makosa mengi sana katika eneo lao la ulinzi? Kwanza ni muundo wa kiuchezaji, ile rest defense. Simba inaposhambulia ma center back wote wanabaki katika mstari wao wa kawaida, lakini ma fullbacks wanaongezeka kwenda kushambulia kwa wakati mmoja, hivyo kuacha maeneo wazi, maeneo ya migongo yao. Nyuma ya migongo yao, maeneo yanapokuwa yanabakia wazi, timu pinzani wamekuwa wakiataki yale maeneo na mwisho wa siku kwenda kuwadhuru klabu ya Simba na kuwakuta hawana umbo zuri. Eneo la pili la Simba lenye changamoto kubwa sana ni eneo la kiungo cha Simba. Ukiwatazama Simba katika eneo lao la kiungo, kwanza wako too slow. Viungo wote wa Simba hawana kasi. Kukosa kasi katika eneo hilo kumechagiza kuzalisha eneo Simba kufanya build up ikiwa smooth build up. Yes. Smooth build up ni build up ambayo haina kasi ndani ya uwanja. Mtazame Babacar Sarr ni kiungo ambaye hana kasi. Mtazame Fabrice Luamba Ngoma ni kiungo pia ambaye hana kasi. Kanuti unamuona na kasi lakini hana maamuzi ya kuweza kutoa mpira kwa haraka kwenye mguu wake, hivyo kuungana na kundi lingine la wachezaji ambao hawana kasi kwa sababu anakosa kasi ya kufikiri kwa haraka na kufanya maamuzi. Mchezaji pekee kwenye eneo hilo mwenye kasi ni Mzamiru Yassin ambaye pia amekuwa si regular starter kwenye kikosi. Hilo ni eneo la pili la eneo la kiungo. Lakini tukibaki kwenye eneo la kiungo, viungo wote wa Simba ukimuondoa Kanuti, waliosalia wote hawaenjoy kucheza contact game. Mpira wa mguu ni lazima tugusane. Kwa maana ukimwangalia Fabrice Luamba Ngoma aenjoy kucheza contact game, lakini pia ukimwangalia Babacar Sarr umuoni kama ana utimamu wa kutosha wa mwili kwa maana ya kugusana, na hawa wamekuwa ni regular starter. Mzamiru Yassin somehow ana uwezo wa kucheza lakini amekuwa hapati na hizo nafasi mara kwa mara, ndio maana sijamzungumzia sana. Lakini pia eneo la kiungo cha Simba wamekuwa na changamoto pale namna gani wanakaa kwenye maeneo, eneo la position. Position kwa maana moja, unapocheza kwenye eneo la namba 6 tunategemea unalinda eneo la kiungo back, unalinda eneo la backline yako. Lakini kwa upande wa Simba utamuona Babacar Sarr muda mwingi pia anashindwa kulinda eneo la ulinzi. Fabrice Luamba Ngoma akicheza katika eneo hilo muda mwingi anasogea juu na hivyo kuacha upofu, kuacha maeneo wazi ya kiulinzi. Jambo lingine ni namna ambavyo anakwenda kuziba zile nafasi. Anaposogea beki wa pembeni, unategemea kiungo a squeeze pembeni kidogo kuibia nafasi kwa ajili ya kuiba katika eneo la beki wa pembeni, lakini unaona viungo wa Simba hawafanyi hivyo na hivyo kucreate makosa mengi. Eneo la kiungo cha ushambuliaji, eneo la juu ambao wale ambao wanakwenda kusupport ushambuliaji moja kwa moja, unamzungumzia Clatous Chota Chama amekuwa too slow, lakini composure yake ndio imekuwa ikiwasaidia Simba. Sasa kukosa kasi ukiunganisha na eneo la kiungo ambao pia hawana kasi, automatically safu nzima ya Simba inakosa Kuwa na kasi uwanjani na hivyo kuwafanya timu pinzani kurudi kwenye maeneo yao na namba kubwa ya wachezaji, na hivyo Simba kupata changamoto kubwa kuwakunjua kutoka kwenye maeneo yao. Jambo lingine katika eneo hilo la kiungo cha ushambuliaji, Kibu Dennis ambaye anaweza kucheza upande wa pembeni, upande wa kulia mwa uwanja, amekuwa na ubora mkubwa sana, ana energy kubwa, lakini ni wachezaji wangapi wa Simba wenye energy inayofanana na ya kwake? Hilo pia imekuwa ni changamoto kwa klabu ya Simba. Unamwangalia mtu kama Saido. Saido ana movement nyingi akiwa hana mpira na ana movement pia akiwa na mpira. Changamoto ni usahihi wake wa pasi, usahihi wa maamuzi, kutoa pasi kwa wakati, na hii imechangia kuwadumaza Simba katika msimu huu kwa kukosa nafasi nyingi ambazo yeye angepaswa kucreate kwa wenzake ama yeye kuweza kushuti kwa usahihi na kuitengenezea magoli, na hivyo kuifanya Simba pia kuwa kwenye mazingira haya tunayoyaona kuanzia ligi ya mabingwa mpaka ligi ya ndani, kwa maana ligi kuu Tanzania bara pamoja na michuano ya FA ambayo wameondolewa na Mashujaa. Kwa hiyo hii yeye mwenyewe ana kazi kubwa ya kufanya kuelekea katika mchezo wa dabi. Eneo la ushambuliaji, eneo la juu kabisa unatazama ni eneo ambalo yupo Jobe, height yake inakuhamasisha kupiga mipira ya juu, lakini pia muangalie Fred, height yake na kuhamasisha kucheza mipira ya juu. Changamoto walionayo, hawana usahihi wa matendo na hivyo kuwasaidia Simba. Ninaamini kabisa namba alizokuja nazo Fred kutoka Zambia angeweza kuzibadilisha namba zile kwa hapa Tanzania, leo hii angekuwa anaimbwa, kwa sababu Simba ni miongoni mwa timu ambazo zinatengeneza nafasi kwa baadhi ya wachezaji wanatengeneza sana nafasi. Changamoto na safu yao ya ushambuliaji pia inakosa huo utulivu wa kuweza kuzitumia hizo nafasi. Kwa hiyo Mwalimu Benchika kwenye hayo maeneo ambayo nimeyazungumza anatakiwa kuyafanyia kazi sana kwa ajili ya mechi ya tarehe 20, kwa sababu Yanga ambao wameonekana kuwa na ubora mkubwa sana, hususani kiungo cha ushambuliaji kimekuwa kiko imara sana. Naamini kwamba siku ya kesho tutaweza kuwajadili vizuri. Kwa hiyo anapaswa kutengeneza mpango mkakati wa kuwazuia. Ukilifaa mechi iliyopita ambayo Simba alipoteza kwa goli 5-1, baada ya Simba kufungwa goli 1, unaona reaction ya Simba ilikuwa kubwa sana ikipitia kwa Kibu Dennis ambaye alikuwa na energy kubwa sana ya kuweza kuwapush Yanga, hususani kuwafanyia press kubwa sana. Lakini baada ya yeye kutoka nje, baada ya kutoka nje tukashuhudia Simba wakiwa dhaifu sana. Kwa nini walikuwa dhaifu na kwa nini Simba ameendelea kuwa dhaifu sana kwenye maeneo mengi? Simba wanapopoteza mpira, hususan wanapokuwa wamekwenda kushambulia kwenye zoni ya mpinzani, hawafanyi recovery kwa haraka kwenye maeneo. Namna wachezaji wanapokwenda kusupport wachezaji wenzao kwenye eneo la kukaba, Simba wamekuwa hawafanyi hivyo. Lakini pia ni namna gani wachezaji wanarudi kwenye maeneo yao individual imekuwa ni tatizo. Njoo kwenye unit moja moja, unit ya ulinzi, kwa maana safu ile nzima ya ulinzi, ni namna gani wachezaji wanafanya support pale tunapokuwa hatuna mpira ni changamoto. Unit ya eneo la kiungo, namna gani tunatengeneza hiyo supporting, Simba wamekuwa na matatizo mengi sana. Kwenye eneo la kipa, Ayub Lakledi Sospab kiwango kikubwa sana, nimemtazama kwenye mechi nyingi msimu huu, amekuwa na kiwango bora sana, lakini anaangushwa na makosa mengi ambayo klabu ya Simba imekuwa ina create kwenye hayo maeneo. Mwalimu Benchika ni mwalimu wa daraja la juu sana, ninaamini na yeye pia anayaona, anaweza akayafanyia kazi. Hii tarehe zimebakia chache sana, anaweza akafanyia kazi, lakini ana kazi kubwa sana ya kufanya kwa sababu pressure ya matokeo ambayo Simba wamekuwa wanayapata katika siku za karibuni si mazuri. Hivyo anaweza kutengeneza pressure kubwa zaidi kuelekea kwenye mchezo huo. Wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba kama wanahitaji kupata matokeo mazuri, wanahitaji kushikamana zaidi kuelekea katika mchezo huo.